Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Unajua ABC zinaweza kama ameniblock ila sijui.
Sidhani.
Mimi nakwambia ABC naye ana yake ya kuni.
ABC sasa imekuwaje hapa?
Hajakuwa Hana kidada, hana kidada mwana.
ABC zima atakuwa na yake ya kunichana. Uongo baba. Kakaduli kanichana hapa.
Hana kidada huyo
Wewe una?
Ah, sema ndugu, chukua mpe sema chochote.
Chukua.
Ebi, lolote unataka kumwambia ndugu yako kabisa huyo.
Ali ana utukutu wake tu
Mm.
ambao alikuwa akikutana na crew anasikitika. Mtu kampa jina Michael Jackson msumbufu.
Ndiyo. Nani kampa jina mwenzie?
Mr. Blue kampa jina Michael Jackson msumbufu.
Anamwitaje Michael Jackson? Kwa nini?
Kwenye mboga saba kurekodi video.
Alimsumbua sana.
Vibaya mno. Yaani mimi ndio kesi naambia mimi hapa bwana mbona kuko bichi unifagilie.
Mm. Mm-mm.
Jamaa atokee.
Sasa leo Dully amemunblock, alikuwa amemblock muda mrefu kidogo. Wewe
Mimi siwezi kumblock Ali. Ali ni bosi wangu.
okay.
Dula, kuna swali la kizushi kwa shabiki.
Naam. Mm.
Ali ya watu wanamuuliza Mking, kwa nini watu wote wanasema utukutu? Kwa nini utukutu? Abby Skills kasema utukutu, Dully kasema utukutu.
Ndo maana nikasema kuna maumbile ambayo tuliumbwa nayo. Hawa wananijua.
Yeah.
Sisi wenyewe kuna mtu wetu ambaye anaitwa Bob Junior. Huyo Bob Junior huyo tunaijua tabia yake mwanzo mpaka mwisho. Na wote sisi watoto wa Dully Sykes.
Mm.
Yeye mwenyewe anatujua. Kwa hivyo kila mtu alikuwa na tabia yake. Umeelewa? Huyu mwenyewe usimuone hivi huyu. Huyu siri hana.
Ana yake naye.
Huyu siri hana. Huyu anaweza akafunguka hapa yani. Ndio maana yeye
Kwa hiyo usimpe jambo lako huyo.
yaani yeye haoni kwamba hii sio, hii sio, sio. Kwa hivyo kila mtu ana mapungufu yake.
Anaharibu.
Kwa hiyo mimi kama utukutu wangu ulikuwa ni utundu tu, kwa sababu nilikuwa bado mdogo sana. Na vile vile naweza nikawa nafanya hivi labda kwa kuwadekea kwa sababu ni familia yangu.
Yeah.
Umenielewa? Tunakoseana, tunafanya vitu vingi, umeelewa? Tunajuana vizuri in and out. Ndio maana unaona
KG.
guys, huyu ni kaka yetu.
Tukae. Tukae.
Prince Dully Sykes. Ah, mtu mbaya kabisa.
Tukae chini. Yes.
Superstar Mwijaku.
I'm here, my brother from I'm from US. My
I know, unajua.
Uh-huh.
Bwana, guys, huyu ni kaka yetu ambaye kuna Mr. Blue, Alikiba, kina Dogo Amidu, kina Queen Darleen, kina Nandy, Bob Junior, Aston 5,
Wote. Bob Junior.
Pigia mstari kwenye King pigia mstari kwenye Queen Darleen pale, pigia mstari.
Young Tozi, eh? Kwa nini?
Alafu unaibodi ndio wasichana wa kwanza kwenye Bongo Flava.
Okay, Queen Darleen ni katika wasichana ambao wamepeperusha game mapema zaidi pia.
Yeah.
Ameanza kuimba, nilichukua nyumbani kwenda naye studio akiwa na miaka 16 tu.
Binti mdogo kabisa.
Makofi kwa Dully Sykes.
Binti mdogo, miaka 16.
Sasa Ali ulikuwa unamalizia kitu kusema.
Yeah, nadhani watu wanaweza kuona Dully anavyojirifaa yeye kama baba. Yaani it means a lot to us kwa sababu ametujali, ametuangalia, akatutengeneza, akatufungulia dunia yetu mpaka sasa hivi tuko hapa, kwa sababu hata kakaangu ambaye pia naye alinipa mimi tobo, Abby Skills aliniamini akanipa nafasi katika wimbo wa Maria, naye pia alifunguliwa dunia yake na Dully Sykes.
Mm.
Umeelewa? La msingi ni kwamba ukubwa wake tunauheshimu, na kama nilivyotoa order ya Bongo Flava ipigwe wiki nzima katika kituo chetu hichi cha Crown Media, kupitia TV na radio. Ni heshima kubwa, na yeye ndio anastahili kukaa hapa akiwawakilisha wenzetu wengine, kwa sababu pia naye ametoka nao mbali.
Yeah.
Hicho ndio ningependa kusema.
Sahihi sana bana, ndugu wamekutana, hilo ndo naloweza kusema, na inawakumbusha maisha mengi sana nyuma. Abby Skills, karibu sana, tumefurahi kukuona. Upo kakangu, miaka imepita kidogo. Tabora, Dar es Salaam na nini. Yeah. Mm. Yeah.
Nimefurahi pia kumuona Kiba, kumuona Dully, kwa sababu Dully ndo aliweza kunipeleka mimi G Record.
Mm. Mm.
Kwa sababu G Record imezaliwa kwenye familia ya ukoo wa Media Family.
Okay.
Soma Upanga, anapita na mpira wa basket pale Kariakoo, Kipata, wakamheshimu sana ule.
Cha kipata hapo pana siri kubwa hapo. Mpaka watu wanacheka hapo.
Yaani unajua chanzo, ngoja nirekebishe kidogo.
Okay.
Chanzo cha G Records ni New Jack Sound, duka la New Jack Sound ambao mimi nilikuwa nafanya kazi pale kwa G Love na pamoja na Karima.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndo mimi ndo mtu wa kwanza kusema kwamba tunahitaji New Jack Family, tunahitaji familia, siwezi kuwa msanii peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nikachukua vijana wadogo zangu kina Abby Skills, enzi hizo hadi hapo mdogo miaka hiyo. Kwa hiyo nikachukua kina Queen Darleen, kina BJB na washikaji kina Takwa, tulikuwa wengi sana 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 sana.
Takwa. Soul Train nyumba mbili.
Mpaka washikaji wa TikTok pia tulikuwa nao, ndugu yangu Madii pia
BJB.
BJB yule. Anapenda kuwa na nguvu, mpaka leo ana nguvu. No, unasikia na mtoto, unasikia mtoto, unasikia.
Haya. Jamani, duli kubwa sana ambayo tunalizungumza hapa leo ni kufikia kilele cha wiki ya Bongo Flava. Tumeanza tangu Jumatatu iliyopita, lakini pia tulipokea EP ya kwanza ya mdogo wako Alikiba. Ni EP yake ya kwanza, lakini pia kuna ngoma 7 ndani yake, zote zimejaribu kufanywa ile Bongo Flava kwa sababu tumekuwa imetulea kwa hatutaki tuone ikipotea hivi hivi. Umepata nafasi ya kusikiliza ngoma yoyote katika ngoma 7 za EP ya Starter?
Kusikia habari ya EP nimeisikia kwa Tony, ameniambia jana, lakini sikupata bahati kwa sababu nimemunblock.
Tony. Sasa unaweza ukawa unaona tu, yeah.
Anaweza akanitumia link nikasikiliza ngoma zote. Mimi kwenye uimbaji kiukweli, kwenye kazi ya mziki sina shaka na Ali. Yaani ni sawa na uende ujenge, ufanye ujenzi, umtegemee fundi ambaye aende ajenge bila mwenye ujenzi kuwepo. Ina maana anaamini kazi ya mjenzi wake. Ndio Ali sasa.
Nakuelewa sana Duli.
Ali naamini kazi ya kwake. Kwa hiyo hata kitu ambacho amekifanya nakipa 150% kipo sawa.
Okay, Ali, tunaanza kuipreview kwa haraka kidogo EP ya Starter. Utueleze ni wimbo gani wa kwanza kurekodiwa katika hizo ngoma 7, alafu KG anaweza katupa ladha kidogo.
Wimbo wa kwanza kabisa kurekodiwa katika ngoma hizo zote za EP nadhani ni Top Notch.
Top Notch.
Top Notch, yes. Top Notch ni tulirekodi muda mrefu kidogo, ambapo tulikuwa tuna mpango wa kuingiza katika Only One King.
Okay.
Yes, tulikuwa tuna mpango wa kuingiza katika Only One King, lakini kwa sababu nyimbo zilikuwa nyingi. Yes, yeah, lakini hiyo ni nyimbo ya kwanza Top Notch.
Oh, kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mkubwa Top Notch tungeipata kwenye album yako ya Only One King.
Ndio ilikuwa moja ya kwanza, lakini sasa unajua ukiwa unatengeneza ngoma hii, ngoma hii zinazidiana na kubalance theme ya album, lazima uwe unaangalia niweke ngoma gani na ngoma gani wavutie watu.
Okay. Yeah. Kwa sababu Dully alikublock muda mrefu na alikosa taarifa muhimu, basi tutaicheza verse chorus kiduchu Top Notch apate naye kuisikia na wale ambao